Siri ya mafanikio Yanga ni tamu na miwa ni mitamu kama unavyoona. Tunakula miwa hapa, miwa ni mitamu, Yanga ni tamu, kila mtu anajua. Kwa hiyo tuseme kwamba hiyo ndio siri kubwa ya ushindi, na Yanga ni nzuri, Yanga ni tamu vile vile, kwa sababu timu ina wachezaji wazuri, ina viongozi wazuri. Tuseme kwamba hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio ya ushindi wa siku ya leo.
Unadhani leo ni mchezaji gani ambaye wewe alikukosha sana kwa upande wa Yanga?
Kwa upande wa Yanga ni Saido Ntibazonkiza. Huyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi alikuwa ni nyota wa mchezo, alicheza vizuri, ametoa pasi ya goli, amefunga goli, alafu amecheza akiwa ameumia, mliona ana bandage kichwani. Jamaa zetu walikuwa kuna kipindi wakawa wamezidiwa, wakaanza kucheza kung fu kama zile walizokuwa wanacheza wenzetu wale ndugu zetu wa upande wa pili ule msimu uliopita ule. Mchezaji akija anapiga vipepsi, wanafanya nini? Wakamuumiza Saido Ntibazonkiza baada ya kuona anawasumbua sana, lakini hivyo na kovu lake akiwa na bandage kichwani akaweka goli. Baada ya kuweka goli dakika ya mwisho kabisa, wakati tunaenda kwenye kipindi cha mapumziko, kipindi cha kwanza, alivyorudi anakuja kuweka tena pasi ya mwisho Fiston Kalala Mayele. Huyo nadhani katika wachezaji ambao Simba ukiwatajia wanaogopa ni Fiston Kalala Mayele. Simba, yani shabiki wa Simba akisikia Mayele huyo anatamani kukimbia. Yaani ukimwambia tu Mayele huyo anatamani kukimbia, na wako tayari wafanye juu chini Mayele asifunge, lakini leo kafunga, kawatetemesha. Tuseme kwamba hicho ndo kikubwa ambacho nimefurahi siku ya leo.
Katika ligi ya NBC msimu huu sijawahi kuona mshambuliaji yoyote ambaye amepewa tuzo au amepewa zawadi ya ufungaji zaidi ya Mayele. Mayele leo amepewa ng'ombe na mmoja wa Masai ambao wameenjoy baada ya Mayele kufunga. Unataka kuniambia katika NBC msimu huu hakuna kama Mayele?
Na sio msimu huu tu. Tangia Tanzania tupate uhuru mwaka 1961 hajawahi kutokea mchezaji ambaye akateka mioyo ya mashabiki na akatumika kama ile staili yake ya ushangiliaji makanisani, misikitini, yani wanapopiga yani makanisani, misikitini, mashuleni, kama kutumia kama elimu, kama Fiston Kalala Mayele, ile staili yake ya hivi ile staili nadhani imetrend sana mpaka bungeni imeingia. Wenyewe mmeiona, Ikulu imepigwa na msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa. Nadhani wenyewe mliona ile video ilitembea, na mimi mwenyewe nikapost kwenye page yangu ya Instagram ile akiwa naye anapasha kabisa, na maana yule ndio msemaji mkuu wa serikali ambaye tunajua kabisa, wasije akasema ni Yanga. Naona haya wenyewe timu ya Simba wenyewe ile walifanyia mazoezini kule, walipiga ile Mayele style hadi yule nani mtanani Sakho, sio siku hizi naye anajiita Mayele. Kwa kwamba ni kitu ambacho sasa hivi kinakuwa imefikia kipindi Mayele amekuwa ni mtu mmoja mkubwa sana ndani ya Tanzania katika jina lake, jinsi alivyokuja kulitafuta na alivyozidi kuliendeleza. Unajua yule Mayele, nikupe siri moja. Mayele sio kucheza ligi hii. Unaona? Mayele level yake ya kucheza ligi ya Uingereza, ya kucheza ligi ya Ufaransa, ligi ya Hispania. Hii ligi hii ya kucheza hapa na vitimu kama kina Simba kucheza, kwa sababu Simba ndio timu ya kwanza kufungwa na Fiston Kalala Mayele. Kwa ndio maana nasema yani msimu huu ligi ilivyozinduliwa tu Fiston Kalala Mayele akawatetemesha Simba. Akapiga ile mkono mara nne, anapiga mara nne, akawatia kichwa, akatetemesha, akawatia tena kichwa. Mechi ya uzinduzi wa ligi. Unaona, kwa sababu ndio ilikuwa timu ya kwanza kuizindua. Kwa ile style imetrend mpaka leo. Kwa hiyo tuseme kwamba Mayele kitendo cha kupokea zawadi ya ng'ombe na wale wa Masai siku ya leo kwa kweli ni kitu ambacho kimeweka faraja kubwa sana kwa mchezaji pamoja na heshima kubwa kwa wachezaji wengine wa Yanga ambao anacheza nao, kwa sababu Mayele hachezi peke yake. Imeleta faraja kubwa kwa sisi mashabiki, tunatamba. Sasa hivi shabiki wa Simba akipita sehemu anapita kujificha ficha kama mbwa koko anavyovizia kukamata vifaranga vya kuku nyumbani kwako. Unaona, lakini shabiki wa Yanga sasa hivi akipita sehemu anatamba kabisa, ona kabisa anavimba, yani anavimba kabisa, ona kabisa kweli yani anakuwa na furaha kubwa.
Na walisema wanataka eti mvua itanyesha kubwa sana mje kupata ushindi.
Hata wanafunzi shuleni sasa hivi wakienda kufanya mitihani, nimeona hata safari mtihani ulioisha wa darasa la saba, wanafunzi wengi wa darasa la saba wale mashabiki wa Yanga asilimia kubwa wamefaulu. Hata wale form 4, naona mtihani kidato cha nne ulioisha, wale mashabiki wa Yanga wengi wamefaulu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kwanza walikuwa wakikaa darasani wana relax. Wakirelax wanakani muda mwingine unajua ile style ya Mayele ile ya kutetema hivi anapiga kichwa, ile ni moja kati ya mazoezi. Mazoezi ni afya. Wenyewe mnajua. Kwa kwamba ile imeleta imejenga kiafya. Na ile kufanya hivyo kutikisa hivi ubongo unauweka sawa. Na ile kitendo cha kufanya kutikisa hivi ubongo unauweka sawa, nakumbuka kumbe hapa jibu ni hili. Kwa mfano akajua kwamba hesabu hii, unajua kuna zile hesabu utakuta cross multiplication, Ambaye anapiga za cross multiplication, no, cross multiple choice. Yaani kuna vile vitu ambavyo utakuta mchezaji akiwa yule mwanafunzi haelewi, anatikisa kichwa kidogo hivyo, akipiga hivi kashapata jibu. Hilo.